Mwalimu Tomkin, najua naja kwako, lakini kwanza pengine nimsikize Bwana Davis Tayo. Unataka kutoa wazo la kizushi tu kuhusiana na sare za skuli.
Wamefanana Kenya nzima, jeshi wamefanana, NYS wamefanana, ile KMTC wamefanana. Kwa hivyo kupunguza gharama pia hizi shule zetu za JSS za primary, si tuwe na sare ambayo imefanana Kenya nzima.
Sare aina moja tu.
Kama ni shati leupe, tujue shule zote ni shati nyeupe, kisha skati na namna hiyo, yes.
Ama kama ni wavulana wanavaa nyeupe, wasichana wanavaa nyekundu, namna, lakini nembo tu hiyo ina tofauti ya shule fulani.
Iwe kuwa na nembo ya kutofautisha shule, na hiyo itakuwa na impact kwa gharama, kwa sababu sasa serikali inaweza sema wacha tulete material kubwa, na unajua ile economies of scale will come into play. Sasa mambo itakuwa
Na pia itakuwa hakuna haja kubadilisha nguo kama uko kidato darasa la 6 na unaelekea gredi ya 7, mwili haujabadilika, ile ile uliokuwa ukivaa gredi ya 6 unavaa tu na unachapa kazi.
ni kweli, unaendelea endelea, na unaweza enda kwa fundi yoyote hasla mtaani akakushonea sare yako.
Mwalimu, sijui kama ni wazo mnaweza kulikumbatia, lakini zaidi pia ulikuwa na mchango kuhusiana na Bwana Rioba.
Na kuna swala ambalo Bwana Rioba alisema na akasema kwamba wao walijua walipofika shuleni siku ya kwanza.
Naam. Lazima lipate majibu.
Sijui kama alikuwa anafuatilia Waziri Machogu wakati ambapo amekuwa akitoa taarifa zake. Maana kuna wakati kabla shule zifunguliwe, yeye mwenyewe akiwa KICD akasema akatoa masharti fulani, akasema kwamba watoto wa grade ya 7 wataingia katika shule sekondari ya msingi. Pili, kila mwanafunzi atalipiwa, wale wa serikali watalipiwa 15,000. Kisha akaagiza kwamba tutakuwa na bodi za usimamizi wa shule ambazo zitakuwepo, alafu watabaini ni sare aina gani, si walimu. Wajua tumezoea sana kurushia walimu mawe, na walimu ndio wanakaa na hao watoto kwa miezi kati ya miezi 12 miezi 9 wanakaa na walimu pia ni wazazi.
Muda mwingi wa maisha
Usione tu walimu alafu unaanza kusema ati kuna haya masharti ambayo yaliwekwa na Wizara ya Elimu, na wakasema kwamba waziri mwenyewe hata akasema si lazima wakiingia huko hivyo waweze kununua sare mpya, waweze kupewa, wazazi wapewe muda. Na ndipo mwenzangu alisema kwamba wazazi, iwapo tunataka vizuri, wazazi tuwe mstari wa mbele kuwekeza katika elimu, tuende mikutano shuleni. Manake wale wazazi ambao waliingia shuleni tarehe 30 walichangia hata kuamua ni aina gani ya sare ya watoto hao. Lakini wale ambao wanapiga kelele wanasema kwamba ni mwalimu mkuu ndio aliamua ni sare aina gani na akaweka namna.
au
Kwa hivyo tukienda shuleni tukaweza kukubaliana, tukawa na mazungumzo kati ya bodi ya usimamizi wa shule, walimu hapo hivyo na ukumbuke kwamba huu mtaala wa kutekeleza ni walimu wanatekeleza mambo ambayo yaliidhinishwa na mtaala wa umilisi. Si mwalimu ati ndio alikuja akasema kwamba hawa watoto waanze kusoma masomo 23. Hiyo imetoka hapo hivyo. Na kitu kingine, walimu hata wa msingi, wale ambao kwa msingi wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufunza grade ya 7.
kufundisha hawa ambao wako katika
Na hiyo ndio suluhu kwa sasa tu. Wakisema kwamba serikali ikaamua saa hizi, tukasema tu tuna wiki moja. Manake hivi vipindi wamekuwa wanafunza from class 1 to 8.
8.
Saa hizi unaona hakuna saa hiyo ya 7. Wakasema tu hata ni siku 3 ama ngapi. Na leo asubuhi vile nazungumza hivi, kuna mbunge kule Tongareni kule Bungoma anaitwa Bwana John Chikati ambaye alikuwa ni mwalimu. Nimemwona katika shule fulani inaitwa Bunambo Secondary. Ameenda alikuwa ni mwalimu wa jiografia. Akafunza na ikaeleweka tu vizuri. Mwalimu kama amepitia katika chuo cha mafunzo, hata akipewa siku 2 akaenda hapo hivyo ama wiki moja, ataelewa tu vizuri. Kwa hivyo wakifunza walimu ambao ni wengi katika shule za msingi, wataweza kufunza huu swala la upungufu wa walimu ambao wanafunza. Isiwe tu wasiweke tu vikwazo wakasema kwamba lazima ikuwe ni degree ama diploma.
Naam. Kwa sasa hivi tunazungumzia swala la upungufu la walimu na pengine itatuchukua muda pengine wa wiki 2 hivi kuweza kujua hawa waliopelekwa, hata kama ni mmoja au wawili, kama wameweza kumudu mahitaji ya masomo.
Naam. Hawawezi.
Lakini kama hawawezi, kitu gani unastahili kinahitajika kufanyika na gharama yake itakuwa ni ipi ikiwa ni serikali itahitaji kuwaajiri?
Ndio nasema nafuu, kitu cha nafuu kwa sasa ni wale walimu ambao ni wengi wako katika shule za msingi. Unajua vipindi pia vimepungua, maanake wamekuwa wanafunza madarasa 8, sasa ni 7. Serikali kae na waziri ni mtu pia ambaye anasikiliza sana maoni, manake hilo jopo ambalo pia lilitembea ni kuzunguka lilitoa maoni kwa wazazi, na wakasema wengi walitaka hiyo sekondari awalia isaidie katika shule za msingi, waweze kuchukua hao walimu katika shule za msingi wawape mafunzo hata kama ni wiki moja, na itasaidia pakubwa. Pili, hata wabunge pia Waweze kukaa na watenge pesa fulani, wanaweza toa katika bajeti sehemu fulani na waongeze idadi ya walimu. Wakiongeza tuseme hata kama ni wakiajiri walimu wengine, na hilo litasaidia pakubwa sana. Iwapo tu pesa zitatoka katika idara fulani ama wizara fulani na ziweze kuweka katika wizara ya elimu, alafu waajiri walimu zaidi, hilo litasaidia. Lakini rahisi ni kufunza wale ambao wako katika shule za msingi kwa sasa, na hiyo unaona hata kama wataongezwa pesa itakuwa ni kiasi kidogo.
Asante sana Bwana mzazi Dan, pengine kwako wewe hofu ni ipi kama mzazi kwa sasa hivi, hata ikiwa pengine huna mwanafunzi aliyeko katika masomo ya sekondari ya msingi, lakini pengine hilo litakuja baadaye.
Naam.
Ikiwa Mwalimu Tomkin anazungumzia upungufu wa walimu, ina maana kwamba hata baadaye tutaweza kushuhudia kwamba mtaala hautaweza kukamilika. Je, hiyo ni hofu ambayo mko nayo, hasa ikizingatiwa kwamba masomo ni 14? Ikiwa masomo ni 7 tu, ikiwa masomo ni 5 au 6, huwa ni tatizo. Kwa sasa hivi tunazungumzia masomo 14 na 12 ni lazima. Kuna pia baadaye kuja kutayarishwa na kuandaliwa kwa mitihani ya mwisho wa mwaka kwa mfano. Je, unahisi kwamba mtaala huu utaweza kukamilika ama pia kutakuwa na changamoto?
Kuna changamoto nyingi katika hii hali. Niko na mwanafunzi kidato cha saba ameingia saa hizi, lakini ako private school.
Naam. Ameingia kwa sasa hivi.
So wao wako vizuri kwa sababu karo ni ile ile yenye tulikuwa tunalipa tukiendelea.
Naam.
Lakini kina kitu nataka kukujulisha hapa. Government budget capitation ya budget ya Wizara ya Elimu yote ni 544 billion, which is around 20%, asilimia 20 to 26% ya budget mzima. Hiyo ndio budget kubwa sana kwa budget yote ya wizara zote ni ya elimu. Sasa shida yenye naona kwa hii, tayari government imepeana pesa
Bilioni 9.6 nafikiri.
ya kuenda kwa elimu. Hii pesa government wanaweka hii inaitwa capitation to the schools. Wakati wa kuitoa inachelewa. Alafu hizi projects, programs za kufasinisha hii masomo inafaa zianze mapema. Wakati pesa zitakuwa zinakuja itakuwa imechelewa. Shule nyingi wanafanyaje? Wanaitisha wazazi, wanaketi pamoja na hii board yenye imefomiwa. Wanaambiwa hatuwezi kuendelea kama saizi walimu ni wachache. Shule, bodi za shule wataketi waangalie, waandike walimu.
Upungufu uko wapi?
Wataandika walimu wengine. Hii gharama itapitishwa kwa wazazi, na wazazi hawawezi kataa kwa sababu wao wenyewe pia wanaona hakuna walimu, government haijatuma pesa, pesa iko shule, walimu pia wako.
Kuna tatizo.
Wataambiwa hebu tutafute pesa, kila mtu achange hivi na hivi, tutafute walimu wengine wajaze pale.
Tuongezee kwa ziada.
Kwa sababu we kama mzazi hungependa mwanafunzi wako, mtoto wako awe shule na afundishwe.
Naam.
So kuna sababu nyingi
Lakini nafikiri hilo wazo lako zuri, lakini nafikiri linaweza kupendeza sana kwa shule za kibinafsi. Katika shule ya umma utakuta ni wizara yenyewe pamoja na tume ya kuajiri walimu ambayo itasema hapa kuna upungufu, hakuna upungufu. Sasa utakuta mara nyingine hata wazazi wakishikana wakaketi pamoja na usimamizi wa shule, utakuta kwamba hawana nguvu ya kuishurutisha au kuilazimisha TSC kuwasilisha mwalimu pale.
Ndio nakwambia hapo hawana hiyo uwezo. Sasa gharama yenyewe inabadilishwa inakuwa ya wazazi kuangalia vile juu wazazi pia wanakaa kwa bodi za hizi shule kuangalia vile shule inaendelea.
Wazazi
Sasa wanashindwa watafanyaje, na mwalimu mkuu atawaambia hata pesa yenye tumeahidiwa kukuja bado haijakuja, na wanafunzi wako shuleni
haijakuja.
Hawana vitabu.
hawana vitabu, hawana walimu wa kuwafundisha. Sasa unaona wazazi wenyewe gharama bado inazidi. Wachana mambo ya sare na hizi zingine, gharama ile ya kukodisha walimu wengine wa kufanikisha hii program iendelee inazidi kuongezeka kwa sababu ya kutoa pesa late kwa government.
Hiyo pia ni kitu kubwa sana.
Ni tatizo kubwa. Naam. Nafikiri nimekupata. Pengine Bwana Davis, katika masuala ya kiuchumi, unahisi kwamba hii serikali iko katika mstari wa mbele kujaribu kutatua matatizo yako katika sekta ya elimu ama kidogo hasa ukilinganisha na pengine serikali zilizotangulia ya Rais marehemu Mwai Kibaki, hivi sasa ile iliyotangulia ya Uhuru Muigai Kenyatta na kwa sasa hivi. Je, unahisi wako mbioni ama kuna kujivutavuta kidogo?
Wanang'ang'ana kwa sababu hakuna kitu ngumu kama kubadilisha mfumo ama system. Hata gari lako ukitoa engine uweke mpya itachukua muda. Wakati wa Kibaki ilikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ni free education. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo tu ya fedha. Sasa kuna fedha na kuna mfumo. Kwa mfumo hapa kuna vitabu vipya, kuna walimu wapya, kuna sare mpya, yani kila kitu kimebadilika. Lakini vile mzazi amesema Dan, ukiangalia katika wizara zote education ndio inapata mgao mkubwa.
Fedha nyingi.
Kwa hivyo naona hapo amejikaza.
Sasa kama hali ni hiyo, inakuwaje mpaka sasa hivi tunazungumzia ukosefu wa walimu, ama ni kwamba hatuna walimu wa kutosha kwa ujumla?
Aha. Walimu wako ni pesa tu hazitoshi, sababu lazima unajaribu kufanya mambo mengi, usalama, sijui nini, mambo kama hayo. Ndio sasa inakuwa vizuri kusikiza vile serikali inasema. Kuna kitu Mheshimiwa Rais alisema. Alisema watoto ambao wanatoka kwa familia ambazo zinajiweza, tuwe watu wa ukweli. Kama unaweza mlipia mtoto wako, mlipie. Na hiyo statement ni kubwa kwa sababu akiongea sana mambo ya chuo, vyuo vikuu, kwamba ile system iko sasa ya kwamba mtu yote ambaye amepata C+ and above, ikiwa ataenda public ama private, kuna kiwango fulani analipiwa na serikali. Wakati wetu ilikuwa tunaangalia University of Nairobi, KU iko na capacity gani, kisha hiyo capacity ndio ina determine ile cut off point. Ndio kuona saa ingine ilikuwa inapanda na kwa C+, B- na nini. Sasa ile capacity ya university ndio ilikuwa inakuwa financed na government. Kisha kukatokea nafasi ya parallel programs. Na tukikumbuka vizuri, wakati wa hiyo parallel degree ndio hata marehemu Profesa Magoha aliweza kujenga ile University of Nairobi Tower. Yani university zote ziliweza kuinuka kwa sababu walikuwa wana excess capacity na wale self-sponsored students walikuwa wakija wakilipa.
Manake inaleta rasilimali nyingi kutokana na karo,
Ehe, ndio hiyo. Sasa mi naona kuna opportunity. Hiyo model inaweza fanya hata kwa sekondari, kwa sababu wakati wetu nakumbuka Olympic Kibera, unakumbuka? Ilikuwa ndio number one, number one. Sasa hata sisi tuko Taita nasema sasa nitapelekaje mtoto wangu Olympic? Kwa hivyo kuna nafasi fulani ambayo nafaa tufikirie na washikadau wafikirie, waone ni vipi shule zitawezeshwa kugenerate more money. Ikiwa private schools are doing well, inawezekana kuwa na private wing ya public school pale ambapo wazazi watajilipia na ile excess pesa itatumika kuandika walimu na kusaidia wale ambao hawajiwezi. Hilo ni kitu la pili. Na la tatu ni kwamba kuna kaunti zingine ambayo nilisema hiyo lazima nitaje nikija, kama Mandera waliweka 350 million ya kusupport watoto wa kaunti ile. Kwa hivyo ningependa kuchallenge viongozi, tutafute hizi resources, tuchukue partnership.
ili watu wasingojee tu serikali peke yake.
Watu wasingoje, tusingoje serikali. Watu wako tu wengi tu wako na pesa za kusaidia. Tufanye hata shule nyingi zilijengwa na harambee, faith based institutions wamekuwa hapo. Kwa hivyo ni sisi tu tujitume, ukorofi na ufisadi upungue, watoto wasome.
Naam, asante sana Davis.
Asante, asante, asante.
Bwana Lunaho, kwa bahati nzuri kwa sasa hivi serikali imeondoa masuala ya ranking kwa wanafunzi hasa wanavyofanya katika mitihani na kadhalika, na naona imesaidia wanafunzi wengi, na pia zaidi ya hayo ni kwamba kwa kila mwanafunzi awe ni atakuwa amefanya vyema au hatafanya vyema katika mitihani yake, ni mwenye kuendelea na masomo. Kwa sasa hivi wale wako katika primary school wakimaliza KCPE, kila mmoja ana haki ya kwenda katika shule ya upili, na wale katika shule za upili pia wanapewa fursa nyingi zaidi za kujiunga na vyuo vikuu. Lakini tuzungumzie nafasi ya wanafunzi ambao pengine watahisi kwa kuhamishwa katika shule nyingine hapati ule ubora wa elimu, hajamzoea mwalimu, Hajazoea yale mazingira na pia jinsi ambavyo amezoea kufundishwa katika gredi ya 6, ya 4, ya 5 alipokuwa kule skuli, lakini sasa imemlazimu ahamishwe katika shule nyingine ili aweze kupata masomo ya sekondari ya msingi. Zungumzia athari kwa mwanafunzi huyo moja kwa moja ambaye pengine alikuwa ni mwanafunzi alikuwa anafanya vyema, lakini sasa kwa sababu amehamishwa kidogo, huenda masomo yake yakabadilika,
Yes, Nimrod Taabu, kulingana na swali lako, naona kwamba kutakuwa na ile kudidimia kimasomo. Manake umetoka katika ile mandhari ambapo ulikuwa umezoeana na walimu, na kidogo kuna yule mwalimu ambaye kidogo angekufunza ungeweza kushika kwa upesi. Kwa hivyo pindi unapobadilisha mandhari inamaanisha kwamba uanze a new adaptive system, uanze kuadapt na yale mandhari mapya. Kwa hivyo kidogo utapata kwamba itachukua muda, na kidogo unapata kwamba mtihani pia nao ndio huo umefika. Kwa hivyo huyu ni mwanafunzi ambaye utapata kwamba amerudi chini katika mitihani sababu ya kubadilisha mandhari. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia ni huu mtagusano, yani ile conflict. Unapata kwamba Kenya ndio nchi ambayo sasa watu wanacheka kule nje kwenye mitandao, wanasema kwamba mwanafunzi ambaye yuko darasa la 7 yuko katika sekondari, na yule ambaye yuko darasa la 8 yuko katika shule ya msingi. Kwa hivyo unapata kwamba kuna ile conflict na pia kuna ile self esteem ya yule mwanafunzi ambaye yuko darasa la 8.
ambayo huwa na athari kubwa sana kwa kukua kwa mwanafunzi.
Ndio yule mwanafunzi ambaye yuko darasa la 8 anamuona yule mwenzake ambaye alikuwa nyuma yake tayari yuko katika sare ya sekondari na pia yuko katika mandhari ya sekondari. Kwa hivyo unaona kwamba self esteem ya yule ambaye yuko katika lile darasa la 8 kidogo inaanza kupungua, alafu pia inachangia katika mtihani wake.
Naam.
Ndio.
Asante sana. Mwalimu Tomkin, umesikia swali nimemuuliza mzazi Dan kama ana hofu kuhusiana na mtaala huu mzima na masomo yake kwa ujumla.
Naam.
Hapo awali tumeweza kushuhudia hata katika masomo mengine kwamba walimu wanatatizika kukamilisha mtaala.
Naam.
Hivi sasa walimu watalazimika kufanya nini kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha mtaala, ama tutakuja kuona siku za usoni kwamba mtaala huu una vikwazo vingi, unawatatiza walimu na hata wanafunzi kuwafikia malengo yao?
Yeah. Kama walimu hawatakuwepo wa kutosha kuweza kufunza hasa katika shule za umma. Wajua shule za kibinafsi walimu tayari wameanza kufunza, walianza juma la kwanza, unajua limepita.
Juma
Hili la pili ndipo sasa tunaona hao katika shule za umma wanapeleka hapa hivi ya pili.
na hata hii wiki ya kwanza itakuwa pengine ni ile ya kujaribu kutafuta mahusiano.
Kwa hivyo unaona katika shule za umma ambapo kuna wanafunzi wengi sana, wengi hawataweza kunufaika iwapo serikali haitakuja alafu iweze kuajiri walimu wengine ama iweze kuruhusu wale ambao katika shule za msingi wapate mafunzo alafu waanze kufunza hapa hivi, hawa watabaki nyuma, hawa watabaki nyuma. Na unaona pia katika shule za kibinafsi wazazi wanajitolea. Sasa hata wakitaka kujenga kama maabara ni rahisi sana. Ikifika gredi ya 9 utaona kwamba hawa wenye watakuwa katika shule za kibinafsi watakuwa more exposed, manake watakuwa wana maabara ya kutosha. Kwa sasa katika shule hizi za umma hakuna maabara, hakuna kama ni karakana hizo workshops ama kuna za kwenda hapo hivyo. Kwa hivyo ni vyema sana mimi nasi kama ni serikali ije ipandishe viata wale ambao wako katika shule za msingi waweze kupewa mafunzo hata kama ni wiki moja, waanze kufunza na kutuma pesa mapema. Hiyo 9.6 bilioni sijui kama imetumwa. Ndio hata hao walimu wakuu ambao wamepewa kusimamia. Na kitu kingine ambacho wanajiuliza, maanake saizi kuna primary school, kuna junior secondary school na kuna, unajua iko curricular activities. Sasa junior secondary school watakuwa na michezo yao ama itakuwa namna gani? Manake wameanza kama ni primary na secondary, mambo na drama, mchezo ya mpira wameanza kitambo. So hii ya junior secondary itakuwa na kitengo chao tofauti ama itakuja tu kujulikana baadaye tu hapo hivyo. Manake hao wataona kama ni wameachwa nyuma na haitakuwa ni vizuri. Lakini kila mfumo unapoanza huwa na changamoto zake. Unakuwa na changamoto zake. Tuwe sehemu ya suluhu, tusiwe wale ambao tunalalamika. Sisi ni serikali, sisi wote tuko ndani ya serikali na tutoe maoni ambayo yatasaidia. Na ndio alisema kwamba mwisho kwamba wale ambao wako darasa la 8 wako wanaona kama wamedhalilishwa au wako junior second, wewe hata ukiwa nyumbani kama kakako mdogo ama we kakako mkubwa Hataki kuoa mapema. Wewe unaruhusiwa, unaweza oa kwanza alafu yeye atakuja ku
Bwana Nimrod, kabla hujaniuliza swali, nataka kuongea hapa kitu kidogo.
Bwana Rioba. Naam.
Umesikia mwalimu anasema kwamba shule za binafsi kidogo wao wana mwelekeo, wamepiga hatua fulani, lakini ukiangalia hii hatua wamepiga, walimu ni wale wale na wanaendeleza pale pale.
Naam. Pesa.
Na ndio hicho kinachoshangaza kila siku
Si kwamba, ndio nakwambia, ndio nataka nikwambie, si kwamba shule za umma haziwezi kufanya vizuri. Walimu wanaosimamia shule za umma hawaaminiki. Kuna watu wamesoma katika shule hiyo. Wewe umesoma Milimani, shule ya msingi kule Kitale. Sasa hivi unaweza amua nataka kuwapiga wale watu jeki, uwapelekee shilingi 10,000. Ile 10,000 unampelekea nani ambaye unamwamini kwamba ataifanyia vizuri? Hiyo ndio shida iliyopo kwa walimu wa shule za umma. Mfano mwingine mzuri, amesema hapa kwamba watoto wetu wanakaa miezi 9 na wao. Sisi tunakubali, hatukatai. Sisi tunakaa nao miezi 3. Lakini swali langu linakuja, hebu ona unataka kumchapa mtoto unamfunga kamba. Na unasema unamtreat mtoto wa mtu vizuri. Unamfunga kamba kabisa, unamkunja kabisa hivi mtoto, alafu unamtandika viboko. Umeona hivi vitu vinafanyika, tunaviona kwenye mitandao. Alafu mwalimu unasema unakaa na mtoto wa mwenyewe. Hatukatai mtoto asipewe adhabu. Lakini njia ile umeitumia ni njia nzuri wewe kama ni mwalimu.
na njia bora.
Yaani walimu hawa wa shule za umma wengi hawaaminiki, kwa sababu kuna wazazi ambao ni alumni katika zile shule wanaweza kusaidia, lakini si watu wako straight.
Una hofu yoyote kwa walimu kuweza kukamilisha mtaala?
Hofu ipo. Hofu ipo kwa sababu umesikia mwalimu amesemaje? Kwamba hawa wameanza, treni imeng'oa nanga, lakini hawa bado wanajivuta. Ni nini kinasababisha wajivute?
Wajivute. Zuia hapo.
Unasikia, nini kinasababisha wajivute?
Bwana Lunalo, naja kwako Bwana Lunalo. Tuelekee katika kaunti ya Nandi pia vile vile tuweze kupata maoni kuhusiana na mada yetu ya leo tukiwa tunazungumzia elimu ya sekondari ya msingi.
Kabisa ni wiki moja tangu wanafunzi wa gredi ya 7 kuingia katika shule hii ya msingi ya Kapsabet High, ambayo ni mojawapo ya shule ambayo iliweza kufanikiwa kuweza kuendeleza masomo ya gredi ya 7 na ile gredi ya 8. Wacha tuweze kusikia tu kutoka kwa mwalimu mkuu Paul Talam atuambie hadi sasa, je, masomo imeanza katika shule hii ama changamoto ni zipi?
Tumepokea walimu wawili kutoka commission ya TSC ambao wamejiunga nasi kwa ajili ya elimu ya sekondari ya watoto wachanga. Tunafurahi sana kwa sababu hapo awali tulikuwa tumeanza mafunzo na walimu wetu walikuwa na ugumu kidogo kwa sababu masomo yalikuwa ni mengi kidogo, na pia kulikuwa na masomo ambayo yalihitaji pia mwalimu aliye na taaluma fulani. Na leo hii tunafuraha kwa sababu tumepata walimu wa moja ni wa kitengo cha sayansi na mwingine kitengo cha lugha. Basi tutafurahi sana kwa sababu natumai kuanzia sasa kuendelea watoto wetu watakuwa wamepata mafunzo zaidi. Zaidi ya hayo tulikuwa tayari tumejiandaa na walimu wetu walikuwa wameanza mafunzo katika shule ya upili ya watoto wachanga, na tunafurahi kwa sababu walikuwa tayari wamejiandaa na tunaendelea vyema. Tumepata idadi ya wanafunzi takriban 80 kwa sasa, na tunaona idadi ikiongezeka kwa sababu ya maandalizi ambayo tumefanya. Tunaona kwamba wazazi wengi wangependa wanafunzi wao waje hapa ama watoto wao waje wasome hapa, na tunapokea wale ambao tunaweza kuwapa nafasi hapa.
Basi kama ulivyosikia kutoka kwa mwalimu mkuu Paul Talam ni kwamba shule ya msingi ya Kapsabet High imeweza kupokea wanafunzi wapatao 80 ambao wanajiunga na gredi ya 7, na siku ya leo wamepokea walimu wawili ambao watakuwa wanaendeleza somo la lugha na mwingine akiwa akiendeleza somo la sayansi. Kulingana na Talam kwamba ni kwamba kuna changamoto ya madarasa, kwani wanafunzi wamekuja wengi kujiendeleza masomo yao ya gredi ya 7. Kwa hivyo kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Naam, mwenzetu huyo Korir akiripoti kutoka kaunti ya Nandi. Kabla ya kuendelea kukamilisha mada yetu ya leo, wacha kwa sasa hivi tukupashe baadhi ya taarifa ambazo tunakuandalia mwendo wa saa 7 mchana.